E bwana, yakiwa yamesalia masaa machache kuelekea mchezo wa kukatana shoka wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya klabu ya Yanga dhidi ya US Monastir ya nchini Tunisia, hali ya hewa imekuwa sio rafiki kutokana na mvua zinazoendelea, ambapo hii ndio hali halisi ya uwanja wa Mkapa mpaka hivi sasa, ambapo kama unavyoweza kuona kuna maji uwanjani, na hii ni kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha mpaka hivi sasa, na ndio uwanja huu ambao unatarajiwa kutumika kwa ajili ya mchezo huo mnamo majira ya saa 1 jioni. Hivyo tusubiri na kuona, huenda mamlaka husika zitafanya utaratibu wa kuhakikisha uwanja unakuwa katika hali nzuri na rafiki zaidi. Mchezo wa kwanza uliochezwa huko nchini Tunisia kati ya US Monastir dhidi ya klabu ya Yanga, US Monastir walifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 na hivyo kuondoka na alama 3, na hii leo ni mchezo wa marudiano kati ya klabu hizi zote mbili, hivyo tusubiri na kuona endapo Yanga atafanikiwa kuweza kupindua meza, ambapo katika kundi lao mpaka hivi sasa US Monastir ndiye ambaye ni kinara wa kundi hilo, ambapo ana alama 10 mpaka hivi sasa, akifuatiwa na klabu ya Yanga ambao wana pointi 7 na nafasi ya tatu ikishikiliwa na TP Mazembe ambao wana pointi 3 mpaka hivi sasa, na huku nafasi ya 4 ikishikiliwa na Bamako FC ambao mpaka hivi sasa wana pointi 2. Na jioni ya leo timu zote hizi nne zitaingia uwanjani kuchuana, ambapo Yanga atakuwa dhidi ya US Monastir na TP Mazembe atacheza. Kipi ambacho kitajiri baada ya dakika 90 kumalizika michezo yote hii? Endelea kuwa karibu na EastAfricaTV kwa update nyingine nyingi zaidi.